Wengine wana magonjwa ya laana ya wachawi. Sema laana ya wachawi. Wachawi wanapokuwa wanakusogelea bila wewe kujua ni wachawi, wanaweza wakawa kama rafiki na wametumia namna hiyo tu, na ukajikuta wananena usiku na mchana kichawi kwamba huyu mtu hatakaa atoke, hatakaa afanikiwe. Ndoa hii hata kama sasa imeshikamana, hakika itafarakana. Wananena kwa siku nyingi kwa nguvu ya kichawi, alafu huku wanakukaribia kana kwamba wewe ni rafiki yao, mtu wa karibu. Na utakuja kuwagundua saa kama wamenena juu ya ndoa yako ikaanza kufarakana. Ikifarakana, unaona na wao wamemaliza kazi, laana ile imeshika nafasi, wanaona hutawaona tena, wanaondoka, wanaenda kutafuta kazi nyingine wanaopangiwa idara hiyo. Na kama ni magonjwa ambayo yamenenewa kichawi, mtu huyu labda afe, wanamnenea kichawi, kitakachotokea ukienda hata hospitali ili ujue na laana ya kichawi, hata ukipimwa madaktari hawaoni ugonjwa kwenye mwili wako, lakini wewe unaumwa hata unataka kufa. Unanielewa kitu nasema? Na hata wengine unakuta hata ukipata zile dawa, unatumia dawa mpaka daktari anakubadilishia, lakini hazisaidii. Yule mtu ambaye hajalogwa kichawi akipewa tu dawa ile ya siku moja tu akimeza mpaka jioni amechangamka, lakini utameza wiki mpaka inageuka kuwa sumu kwenye mwili, tatizo haliondoki. Laana ya kichawi. Umenielewa kitu nasema? Kwa sababu leo tunaanza na kuonyesha laana za aina tofauti tofauti ambayo Mungu alinifundisha, na laana zote nitakazozitaja hapa saa tunapoomba, my friend, zitaondoka. Zitaondoka. Wewe usiniambie historia kwamba imekaa lini. Mungu amenipa kibali, ndio maana nimeona nimetolea watu wote makamasi bila kuwaona kinyaa. Mungu hakuoni wewe kinyaa kwa sababu anajua umelaaniwa, yuko tayari kukufungua na kukukumbatia. Haleluya. Yesu asifiwe. Ninaeleweka? Angalia. Niliwaambia wengine ni laana ya kichawi wamewanenea, wengine walikaga na wachawi wakawafanya kama marafiki, wakala pamoja nao. Ni jambo la hatari sana. Watakatifu ni wajabu sana, hawakaagi rohoni, wanaamini mtu tu. Sasa wale wachawi wakatumia nafasi hiyo, mnakaa kama marafiki, mnafanya kazi kama marafiki, huku kumbe wao wanaitafuta nafsi yako, na wakawalaani, wasema hawa watakaa wafanikiwa hawa, atakuwa kama fukara nyikani, kanenoa maneno magumu, na wanafanyaga kwa muda mrefu, awe maskini awe nini. Na watu wa namna hii wanapokuwa wameokoka ama kama wameokoka, namna ya Mungu kukusaidia pia kwenye mitego ya namna hiyo ni wewe kuwa mwaminifu kutoa zaka na nini na dhabihu. Mungu ameweka sheria yake hapo, kwa sababu anayetoa zaka na dhabihu Mungu anampaga ufahamu wa rohoni. Unapewa ufahamu wa nini? Alafu Mungu anasemaje? Nitamkemea yeye alaye. Maana kile ulicholaaniwa ili kukutafuna, Mungu ndio anaingilia ile vita, kwa sababu ameona wewe ni mwaminifu, umekaza mwendo kumtolea zaka na dhabihu kwa uaminifu. Kumbuka somo la Jumapili, kama wale walikuwepo vuka Yordani, ndipo utajikuta automatically Mungu anapigana ile vita. Lakini watu wasiojua kwa Mungu naye sio waaminifu kutoa zaka na dhabihu, wanakaa kama dini yao tu. Mwisho wa siku nakuta maporomoko yanaanza.
Kumbuka, mbegu inapopandwa haiotagi siku moja na kuvunwa siku moja. Wachawi wanafanyaga kazi ngumu sana kuwalaani wana wa Mungu usiku na mchana, kila wakati wananena fulani iwe hivi. Saa hiyo mnacheka, mnapita, mambo yenu yanaenda, biashara inaenda vizuri, wao wanapita tu na laana, wananena tu, huyu mtu hata kama yuko itabadilika, cheo hichi ataondolewa tu. Wananena, wanatoa na sadaka zao. Umesoma kitabu cha Methali sura ya ngapi? Sura ya 4 mstari wa 16. Wanaondolewa usingizi mpaka wameangusha mtu, maanake hakuna kupumzika. Soma hilo andiko. Wakati tunaweka msingi namna hiyo, soma hilo andiko wana wa Mungu. Methali sura ngapi? Sura ya 4 kama sikosei. Tuanze ule mstari wa 16. Bwana nisaidie. Ndio, mstari wa 16. Anasema hivi, maana hawalali isipokuwa wametenda madhara, huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu. Sio wakiwa wamemjenga mtu, wakiwa hajamwangusha nani? Ikiwa hawakumwangusha mtu wanaondolewa usingizi mpaka wamwangushe mtu. Kwa hiyo hawaachi kunena. Alafu unakaa nao bila kujua, unakula nao. Angalia mstari wa 17, anasema maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri. Angalia ni akina nani hao? Mstari wa 14, usiingie katika njia ya waovu. Hao ni wachawi. Usiingie katika njia ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. Mstari wa 15, jiepushe nayo, usipite karibu nayo, igeukie mbali ukaende zako. Wasema nitajitengaje? Naona jua ni wachawi, nitajitengaje? Hamna shida, tunafanya biashara nao, nafanya hivi, unakaa nao, unakula nao. Kula ni ushirika. Kuna ushirika gani kati ya Beleuri na nani? Kuna ushirika kati ya giza na nuru? Anasema hamna shida, tutawavutaje kwa injili? Angalia kama utawavuta, kama hujaharibiwa. Ninafundisha juu ya laana. Sema amina. Na hapa napoongea ni vita, usifikiri mchezo. Na uzuri wa vita hii, anayepigana ni Yesu Kristo. Wanafikiri wanafurahi, hawataki siri zao zifunuliwe. Ni hatari sana. Waangalie hizo madhabahu wakishaziua, nilishakwambia. Soma kitabu cha Methali. Hawa wanaokaga na wachawi pia. Ongeza hapo. Methali 23. Methali 23. Unaweza sema Sumbe wewe unafundisha nini? Angalia Biblia imeandika nini. Methali 23. Sema 23. Fika basi. Methali sura 23. Baba asante. Tusome ule mstari wa 6 na wa 8. Mstari wa 6 na wa 8 au hadi wa 8. Usile mkate na mtu mwenye husuda. Unanisikiliza? Biblia ndio na ya kwako imeandikwa hivyo. Methali 23 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi, usile mkate na mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Maana angalia mstari wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja na wewe. Moyo wake hauko pamoja na wewe, ananena, sema nimemkamata. Angalia mstari wa 8, tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Manake neema ya Mungu uliyokuwa nayo ya kibali ya mvuto ghafla inaharibika. Umelogwa wapi? Ulikaa na wachawi ukala. Biashara zile hizo uliokuwa unafanya, leo naenda kwa watu wale wale waliokuwa na kuheshimu, wanakuona ufai.
Ulitafutiwa tu jamaa moja tu mwenye kiwango cha juu, kajifanya rafiki. Unajua una akili, unatusaidia mengi. Bebe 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 bebe. Nenda ukaa na kula nao. Nenda muulize Yesu alipokutana na mwanamke ambaye amejichanganya kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, maana ni Agano Jipya. Mwingine anasema hilo si ni Agano la Kale, Sumbe asoma Agano Jipya. Yesu amekwenda kwenye kisima cha Yakobo, kisima cha Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, visima vya watu wa maagano ya Mungu. Yesu kwenye mwili akaenda pale, akakutana na mwanamke Msamaria. Alafu saa hiyo wanafunzi wake anawatuma, nendeni mkatafute chakula. Si ni sawa? Wakaenda kutafuta chakula. Saa wanarudi wakakuta anaongea na mwanamke. Na yule mwanamke alikuwa na roho ya ukahaba. Anga lake limeharibiwa. Ameolewa na mwanaume wa kwanza mpaka wa ngapi? Wa sita, wa tano. Anaambia huyu naye ulionayo sio wa kwako. Kwa hiyo unapotoshwa njia. Yesu alipomaliza kuongea akiwa kwenye hilo anga na mwanamke, mwanamke akafunguliwa. Lakini anga lile yamkini lilikuwa hajafunguka. Wanafunzi wake wakarudi. Wanamwambia, Bwana, umetutuma chakula ndio hichi, kaa ule. Lazima hapana. Chakula nilicho nacho nipate kuyafanya mapenzi ya Mungu. Akakataa kula kibinadamu. Wewe kila mahali ukienda bugu bugu bugu, unataka huduma iende juu. Ndio maana maono ya mwanzo hayapo. Maono ya mwanzo, biashara ya mwanzo, upendo wa mwanzo, nguvu ya mwanzo. Mungu atusaidie. Bwana atusaidie. Unataka niongeze au tukaombe? Haleluya. Kama unanielewa sema amina kubwa. Kama kuna kitu unaelewa sema amina. Wakati unapofika ni tofauti na wakati mwingine. Mungu anaweza akakufundisha neema. Kumbuka laana hizi zitafuata si rohoni tu, zitafuata mwilini. Ndio maana nikakwambia mwanzo, hata ukifa unaenda mbinguni. Angalia hata wale waliotundikwa na Yesu pamoja msalabani. Mwingine akatubu pale pale, roho yake ikaenda wapi? Lakini mwili wake ukakatishwa. Na ukifa unaachia watoto taabu. Unaacha watoto katika hali ya simanzi. Shetani anakuondoa na kizazi chako kinakamatwa na adui. Maana watasimangwa, watatukanwa. Hawana mtu wa kuwapenda kama mzazi wake. Mwenye mapenzi ni wewe uliyemzaa damu yako. Mwingine akimpenda ni ziada tu. Ndio maana watu wengi wakauchukia na wokovu, wakaona ukienda makanisa ya kiroho ni mahali pa faraka. Na kweli baada ya muda faraka. Baada ya muda faraka. Ndoa zinafarakana, watoto wanafarakana. Halafu wana Mungu aliye hai hawajui laana inafanyaje kazi. Halafu wanabaki hakuna laana walio ndani ya Kristo Yesu. Ukimwambia wewe umefunguliwa nini na nini na huyu Yesu, hata hawaoni. Mungu amekuleta kwa kusudi. Hautajuta maisha yako. Hautajuta maisha yako.